Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, tunakuabudu. Kuabudu Bwana, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, Bwana, tunakuabudu, tunakuabudu Bwana, Bwana, tunakuabudu, Mungu, tumwabudu Bwana. Hakikisha moyo wako upo mahali hapa, nafsi yako ipo mahali hapa, na roho yako ipo mahali hapa. Ndani ya moyo wako unaachilia ibada, ndani ya moyo wako unaachilia ibada, ndani ya moyo wako unaachilia ibada tena asubuhi ya leo. Ndani ya moyo wako unaachilia ibada. Jisikie tu kumwabudu Bwana. Funga macho yako, wala usiangalie aliyepo kushoto kwako wala kulia kwako. Mahali hapa ulipo, funge macho yako, unainua mikono yako juu, unamwabudu Bwana, unamwabudu Bwana. Ungana na malaika asubuhi ya leo, ungana na maserafi na makerubi tena asubuhi ya leo, ungana na wenye uhai wanne, na ungana na wale wazee 24 wanaanguka mbele ya kiti cha enzi cha Bwana cha utukufu asubuhi ya leo. Wewe unaachilia ibada mahali hapa, achilia tu ibada ndani ya moyo wako, sikia kumwabudu Bwana ndani ya moyo wako. Rabasakaya karabasa arabuseketerebo. Sikia kumwabudu Bwana ndani ya moyo wako, sikia kumwabudu Bwana ndani ya moyo wako, sikia ibada ndani ya moyo wako, sikia ibada ndani ya moyo wako. Ungana na maelfu na maelfu ya malaika, mara kumi elfu mara kumi elfu, maelfu mara elfu wanaomwabudu Bwana asubuhi ya leo. Ungana na majeshi ya malaika, ungana na majeshi ya malaika asubuhi ya leo. Ungana na watakatifu wote waliopo duniani wanaoachilia ibada. Wako watu leo wanaoachilia ibada asubuhi ya leo. Ibada kamili, achilia tu ibada ndani ya moyo wako, ndio sikia kumwabudu Bwana. Kuna wako waliopo kule Kenya wanamwabudu Bwana pamoja na wewe. Kuna wako waliopo Burundi na Rwanda wanamwabudu Bwana pamoja na wewe. Kuna wako waliopo mahali mahali katika Afrika wanamwabudu Bwana pamoja na wewe. Kuna wako waliopo Tanzania, wapo kule Zanzibar, kuna wengine wapo Kigoma, kuna wengine wako Kagera, kuna wengine wako Mwanza, kuna wengine wako Arusha, kuna wengine wako Tabora, kuna wengine wako Morogoro, wanamwabudu Bwana pamoja na wewe. Weka tu mikono yako juu, mwabudu Bwana. Arabasaya karabasaya. Ndiyo Bwana, umetukuka juu ya mataifa yote, umeinuliwa juu Bwana, na umejiinua e Bwana juu ya mbawa zako Bwana, umejiweka, umetubeba katika mbawa zako. Ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu.
Tu mtu mmoja anamwabudu Bwana katika roho na kweli, kwa sababu unapomaanisha ndani ya moyo wako, Biblia inasema waliposikizisha sauti zao kama mtu mmoja, mahali pale pakatikiswa na wingu la Bwana likashuka, wala makuhani hawakuweza kufanya kazi yao kama ilivyokuwa kawaida ya utaratibu wao. Kwa sababu gani? Kuna wingu la Bwana limeshuka. Kwa hiyo hakikisha nguvu za Bwana zinaposhuka mahali hapa, wakati waimbaji wanaimba, jiconnect tu, nguvu za Bwana zishuke na zikuhudumie wewe mahali hapa, zikuhudumie wewe mahali hapa. Ipo mahali hapa kumhudumia kila mmoja. Funga tu macho yako, mwabudu Bwana, inua mikono yako juu. Ninatamani uwe mwaminifu kwenye hilo. Funga macho yako, inua mikono yako juu, moyo wako umwabudu Bwana, moyo wako usikie tu kumwabudu Bwana. Ndio kuna mizigo utaona inaachiliwa, kuna wepesi unaupata wa ibada, kuna hali ya wepesi unapata, anga linakuwa wazi kwa ajili yako, mbingu linakuwa wazi kwa ajili yako, malaika wa Bwana wanashuka karibu na wewe. Oh, mahali hapa, kwa sababu kuna mtu mmoja anamwabudu Bwana. Oh, wakati anashuka anakuangalia na wewe, anawaangalia watoto wako, anaangalia familia yako, anaangalia huduma, anaangalia kazi, anaangalia biashara, anaangalia ndoa, anaangalia afya yako, kwa sababu wale wanaomaanisha kwenye ulimwengu wa roho, wale tu wanaomaanisha na wanachojua wanachokifanya mahali hapa, kuna nguvu za Bwana zinakutana nao. Ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, tikisa mahali hapa tena, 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 tikisa tena mahali hapa, misingi ya vizazi vingi, tikisa mahali hapa, na wanaokosea kichwa hekima yako, mfalme wa utukufu apate kupita. Tunainua mikono yetu ishara ya kusarenda mbele zako, mfalme wa utukufu, upite na nguvu zako mahali hapa, ushuke na nguvu zako mahali hapa, ushuke leo, ushuke leo, ushuke leo, ushuke leo, ushuke leo. Chukua mizigo ya watoto wako, chukua mizigo ya watoto wako, chukua Bwana, katika jina la Yesu, chukua ibada ya watoto wako, chukua ibada ya mtu mmoja mahali hapa. Yesu, chukua ibada ya mtu mmoja, ndio sikia chukua ibada. Bwana, chukua ibada yako, Bwana, chukua ibada yako, Bwana, chukua ibada yako. Oh, chukua ibada asubuhi ya leo, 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 ya mtu mmoja mahali hapa. Chukua ibada asubuhi ya leo. Chukua ibada ya mtu mmoja, chukua ibada ya mtu mmoja. Ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, chukua ibada ya mtu mmoja, chukua ibada ya mtu mmoja mahali hapa, chukua ibada ya mtu mmoja mahali hapa. Asante kwa sababu moyo uliopondeka hautaukataa. Na moyo unaopondeka katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu. Angalia maisha yako, angalia ibada hii, saya masaya. Ndiyo Yesu, ndiyo Yesu. Wakati wingu limetanda mahali hapa, unasikia tu kuomba huko uliko, hakikisha ufungi kinywa chako. Biblia inasema dumuni sana katika sala na kuomba na kushukuru. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kukuzuia kuomba hapo ulipo. Wakati wingu limetanda mahali hapa, Bwana asikie tu akasikia sauti yako, aone kinywa chako kinamwabudu. Unasikia kumshukuru, mshukuru Bwana. Unasikia kumwabudu, mwabudu Bwana. Unasikia kupasuka, piga kelele mbele za Bwana.
Mahali hapa wakati kisima kinatibuliwa, oh, Bwana anatafuta mtu aliye tayari kuzama kwenye hayo maji, maana anasema siku ya tatu nitakufufua nami nitakujilia. Inawezekana ni siku ya tatu kwako asubuhi ya leo, Bwana kuiachilia maisha yako, Bwana kuachilia ndoa yako, Bwana kuachilia familia yako, Bwana kuachilia afya yako. Inawezekana ni siku ya tatu Bwana kukujilia. Ni wakati wa maachilio ya Bwana kwako. Ni muhimu sana ukajiposition Bwana kukutana na wewe. Raboshakarabasa rimashaka, ndio, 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 asante. Malaika wa Bwana wanapanda na kushuka mahali hapa, maana ni lango la mbinguni. Malaika wa Bwana wanapanda na kushuka, wanamwabudu Bwana pamoja na sisi. Malango ya mbinguni yamefunguka, wanamwabudu Bwana pamoja na sisi, wanamwadhimisha Bwana pamoja na sisi. Ndio, ndio, ndio. Bwana anasema ninapendezwa na watakatifu walioko duniani. Kwa kwanza na mimi Bwana ninaachilia ibada mahali hapa, na wingu la mashahidi wengi mahali hapa, wanaokuabudu, wanaokuabudu, wanaokuabudu. Tumelifanya lile Bwana ambalo umetuambia, ukasema Bwana tukujenge hema, tumeijenga hema mahali hapa, ukasema tuiweke mbali na wanenaa, kwa sababu unaitaka hema yako. Mimi na wewe tuwe karibu. Bwana, tumeifanya hema tayari. Wingu lako litande mahali hapa, wingu lako lishuke mahali hapa, wingu lako litande mahali hapa, wingu lako lishuke mahali hapa. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, chukua ibada, maana umesema unapendezwa Bwana na watakatifu. Usiku unawapasa waliokuwa moyo wako mahali hapa. Mfalme wa falme, kila mwenye pumzi na kusifu, tunakusifu na kukuabudu mahali hapa. Fungua Bwana moyo wa kila mmoja, achilia moyo wa ibada ndio wakati kila mmoja anakuabudu Bwana. Yeshua, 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 shuka mahali hapa, tanda mahali hapa, wingu lako litande, wingu lako litande kaskazini, mashariki, kusini na magharibi, mahali mahali. Sikizisha sauti yako Bwana, sikizisha sauti yako Bwana kwenye eneo hili Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Maana Bwana aketi juu ya hekalu lake, dunia yote na inyamaze kimya wakati Bwana anatembea mahali hapa, wakati Bwana anatembea mahali hapa. Oh, rabasakadabakaya, rimasakadabakoya. Oh, watu wote na wanyamaze kimya.
Mimi ninakuabudu
Rimasakadabasa. Ndiyo Yesu,
Baba, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu
ndiyo Yesu. Maanisha tu ndani ya moyo wako, maanisha tu ndani ya moyo wako. Sasa tunachotamani ni uwe na ibada kamili, udhabihu mwili wako, nafsi yako na roho yako kumwabudu Bwana.
Baba, mimi ninakuabudu
Satayandarabasa seterebebeliamandarabasa. Wakati unamwabudu Bwana,
Baba, mimi ninakuabudu,
wakati unamwabudu Bwana,
mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu Baba,
unamaanisha tu mbele za Bwana, unamaanisha tu mbele za Bwana. Maana Biblia inasema ni maabudu na ya ajabu matendo yake, mataifa yote yanakusanyika, wala hakuna asiyemcha Bwana. Mimi na wewe tuko mahali hapa kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Ndiyo Yesu, sema tu haya maneno yawe ni binafsi ndani yako, ndio rasitayadabayantalalabasia resitayanderebakatalabasa esatalabasa kalabaseteregalayandarabasa.
mbele zako.
Sikia tu, ndio, ndio, ndio. Shakarabasayakatalababa rimaseketerebayandarabasa. Ndio, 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 ndio Bwana, Bwana, kuna huzuni inatoka ndani ya moyo wako, maana unasikia wepesi. Oh, kuna huzuni Bwana anaachilia. Maana anasema nitaachilia huzuni na kilio, atakomesha kulia, atakomesha huzuni. Anasema nitaachilia furaha na kucheka. Wakati unamwabudu Bwana anachukua hiyo huzuni ndani ya moyo wako, anaachilia tabasamu, anaachilia furaha. Anasema nitafuta Machozi katika macho ya watu wangu. Wakati unamwabudu unasikia kulia, Bwana anapangusa hayo machozi, Bwana anapangusa hayo machozi, Bwana anapangusa hayo machozi, Bwana anapangusa hayo machozi. Wakati unamwabudu anarejesha, anakupa machozi ya furaha. Inawezekana machozi hayo yamebeba uchungu, yamebeba huzuni, yamebeba masononeko. Bwana anaachilia machozi ya furaha ndani yako, ndani yako asubuhi ya leo. Wakati unamwabudu Bwana anaweka wimbo mpya kwenye kinywa chako, anaweka wimbo mpya, maana anasema nitaweka wimbo mpya katika vinywa vya watakatifu wangu. Bwana anaweka wimbo mpya, wimbo wa sifa kwenye kinywa chako wakati unamwabudu. Ndio, wakati unamwabudu, ndio, ndio Yesu, ndio Yesu, mbele zako tunainama, tunainama Bwana, tunazivua taji zetu, zivua taji zetu, ni ishara ya heshima tuliyo nayo mbele zako Bwana wa Bwana. Yesu, orabosa yaka eselekutayakaba. Ndio Yesu, tunakuabudu kila siku, tunakuabudu Bwana. Wewe Bwana umeyachukua masikitiko yetu, umeyachukua madhaifu yetu, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Adhabu ya amani yetu ni kwa ajili yako Bwana, adhabu ya amani yetu ni kwa ajili yako Bwana. Kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Umeibeba laana ya maisha yetu. Baba, tunakuabudu, tunakuabudu Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, mwenye kupasua bahari, mwenye kupasua bahari, Mungu wa yote yasiyowezekana kwa wanadamu, kwako yote yanawezekana. Mungu wa yote, mfalme wa falme, Yesu, Yesu, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Bwana asubuhi ya leo. Pokea ibada yetu Jehova, pokea ibada yetu Bwana, pokea ibada yetu Yawe, Haujachelewa ukiwa na Bwana. Nisaidie, haujachelewa ukiwa na Bwana, na upo mahali hapa, uko na Bwana. Nataka nikwambie upo na Bwana mahali hapa, na ukiwa na Bwana haujachelewa. Nataka kumwambie Bwana,
Nikiwa na wewe Mungu wangu, nikiwa na wewe sijachelewa.
ndiyo Bwana, uko na Bwana haujachelewa. Wakati watu wanaona umechelewa, Mungu anakuweka kwenye mbawa zake, alafu unapaa pamoja nao. Mahali pale ambapo unaona umechelewa kwenye maisha yako, mahali pale ambapo unaona umechelewa kwenye maisha yako, kuna wakati Mungu atakuweka kwenye mbawa zake.
Baba yangu, nikiwa na wewe sijachelewa.
Kuna wakati Mungu atakuweka kwenye mbawa zake. Kuna wakati Mungu atakuweka kwenye mbawa zake, alafu watashangaa uko mbele yao wale waliokutangulia, kwa sababu upo na Bwana. Hebu mwambie Bwana, nikiwa na wewe. Marakatayarababa seteregaria mandarabakata Yawe asayagarabayagarabatata. Alafu unamwambia bado ninakuamini, bado ninakuamini. Kama kuna hali ya kuchoka ndani yako, kuna hali ya kukata tamaa, unamwambia bado ninakuamini. I still believe in you. I still believe in you. Unamwambia tu Bwana, karabasheterebayanda masayandalabakata elebokosa yandarabadia. Unaona kuchelewa kwenye maisha, unaona kukawia kwenye maisha yako, anasema ndani yake hakuna kigeugeu wala hakuna kubadilika. Akisema amesema na anatenda kwa wakati wake. Watu tunadhania ya kwamba amechelewa, lakini si kuchelewa. Tunafikiri ya kwamba amekawia, lakini si mwisho wa kukawia. Anatenda kwa wakati, anajibu kwa wakati, kwa majira yake. Bado mwambie bado, Yesu, sijachelewa, bado ninakuamini, ninakuamini, sijachelewa, sijachelewa, sijachelewa. Niko na wewe kwenye ibada ya leo, sijachelewa Yesu. Oh, Yesu. Kuna mtu anaelewa maneno haya? Oh, Yesu.
Nikiwa na wewe sijachelewa. Nikiwa na wewe Baba yangu, nikiwa na wewe sijachelewa. Nikiwa na wewe hata wokovu, nikiwa na wewe sijachelewa. Nikiwa na wewe
Yes. Sikia tu ndani ya moyo wako ndio.
nikiwa na wewe sijachelewa.
Mwimbie Bwana. Ibada kamili. Ibada kamili mahali hapa. Ibada kamili. Ibada kamili. Ibada kamili.
Nikiwa na wewe Baba yangu, nikiwa na wewe sijachelewa.
Ibada kamili. Mwambie nakuamini Bwana. Unasikia kuomba. Omba. Mwambie nakuamini Bwana. Sijachelewa nikiwa na wewe. Sijachelewa. Sijachelewa. Bado ninakuamini Bwana.
Nikiwa na wewe Baba yangu, nikiwa na wewe sijachelewa.
Yesu tarakata. Yesu tarakata. Yesu
Nikiwa na wewe, ewe Yesu, nikiwa na wewe sijachelewa. Nikiwa na wewe, ewe Yesu, nikiwa na wewe sijachelewa.
Kububujika, unasikia kutoa sauti yako kwa Bwana, wewe itoe, utaitoa mahali pengine zaidi ya mahali hapa. Anayethamini machozi yako zaidi ni Bwana kuliko wanadamu. Anayethamini machozi yako zaidi ni Bwana kuliko mwanadamu. Hakuna mahali pengine unaweza kulia na watu wakakuonea huruma isipokuwa kwa Bwana peke yake, isipokuwa kwa Bwana peke yake. Kuna wengine unaweza kulia mbele yao wakakufuta machozi, lakini unapoondoka wanakuteta, lakini Bwana ataweka kikao kuweka mateto kwa ajili yako. Bwana atatengeneza msaada kwa ajili yako. Bwana anatengeneza msaada kwa ajili yako. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Kwa hiyo wakati unasikia kuwa mwabudu Bwana, unasikia kulia, Bwana atateta mateto, Bwana atakusaidia. Ndiyo Bwana, asante Yesu, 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 asante Yesu Bwana, asante Yesu, asante Yesu Bwana. Ramasaya katarabasa. Ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu. Kama umekaa na unaweza kusimama, tafadhali simama, nyosha mikono yako juu. Kama umekaa mahali ulipo, kama umekaa na una miguu ya kusimama, tafadhali simama, alafu nyosha mikono yako juu kwa Bwana. Funga macho yako. Ndio, ndio, ndio. Lakini pia kama umepiga magoti, ninaomba usimame tu sasa hapo. Bwana pia wote kwa pamoja tunataka kumwabudu Bwana. Inua mikono yako juu sasa. Ndio, wote simama tu hapo ulipo. Inua mikono yako juu, alafu funga macho yako, alafu imba sasa hapa. Oh, kuna kitu ambacho Bwana anataka kukiachilia leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Malaika wa Bwana wanatembea, malaika wa Bwana wanatembea, malaika wa Bwana wanatembea, malaika wa Bwana wanatembea, malaika wa Bwana wanatembea mahali hapa. Oh, waliposhuka hawakuishi mahali pengine, walileta habari njema ya kwamba katika Bethlehemu amezaliwa, amezaliwa Mwokozi, amezaliwa Mwokozi. Ilikuwa ni habari njema kwa wachungaji wa wageni. Malaika wa Bwana wanaposhuka mahali hapa, wana habari njema kwa ajili yako, wana habari njema kwa ajili ya maisha yako. Wakati malaika wa Bwana ametumwa kwa Maria, alipeleka ujumbe na salamu ya neema kwa Maria, akamwambia umebarikiwa kuliko wanawake wote, umepata neema machoni pa Bwana. Wakati Bwana wanapotoka, malaika wa Bwana, wale wajumbe wa Bwana wanaomwabudu Bwana pamoja nasi mahali hapa, wana ujumbe mmoja kwa ajili yako. Kama wote ukumbi mzima, natamani wote ukumbi mzima sasa, wakati umeinua mikono yako juu na umesimama juu na umefunga macho yako, umeinua mikono yako juu kwa Bwana na umesimama juu na umefunga macho yako, kila mmoja, wote tupaze sauti zetu kwa Bwana, tuseme haya maneno wote kwa pamoja. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu. Kila mmoja nisaidie, kuna sauti za watu wengi mahali hapa. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mioyo yetu inakuadhimisha asubuhi ya leo, mioyo yetu inakuadhimisha asubuhi ya leo kwa uzuri wa utakatifu inakuadhimisha kwenye anga la mahali hapa, sauti zetu na maombi yetu yawe harufu ya manukato mbele ya kiti chako cha enzi. Sauti zetu zisiwe kelele, Sauti za shukrani, sauti za imani, sauti za faraja, sauti za matumaini, sauti za sifa mbele ya kiti chako cha enzi. Baba, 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 katikati ya anga hili, katikati ya anga hili, tumeuona uwepo wako, tumeziona nguvu zako, tumeona ukuu wako umeshuka mahali hapa, umeshuka mahali hapa, na sisi tuko tayari kuachilia mizigo yetu, kuvua mapambo yetu, kuvua mapambo yetu. Tuko tayari kuachilia mizigo tuliingia nayo kwa neema yako. Tuko tayari kutua mizigo yote tuliyokuja nayo kwa neema yako, mizigo ya magonjwa, mizigo ya dhambi, mizigo ya laana, mizigo ya huzuni, mizigo ya kukataliwa, mizigo ya huzuni. Tunatua asubuhi ya leo kwa neema hii, tunatua asubuhi ya leo kwa neema hii, maana umesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Baba, Baba, umeujua mzigo nilionao ndani ya moyo wangu, umeujua mzigo nilionao ndani ya moyo wangu. Ninatua, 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 ninatua mbele zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu tua sasa kwa imani, tua sasa dakika moja hiyo mizigo ulionayo, tua tu kwa imani. Ndio msaada wa Bwana upo mahali hapa. Fanya kwa imani, sema tu, ninatua kila mzigo. Oh, ninatua, ninatua kwa jina la Yesu, kwa sababu kuna hatua mpya Bwana ambaye amekusudia kukupa asubuhi leo. Sema ninatua, ninatua, sema ninatua, ndio kwa imani, ndio. Kuna watu wanaelewa, ndio kuna watu wanaelewa na wanamaanisha. Sema ninatua, ninatua huo mzigo, ninatua Bwana, ninatua Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ndio tua, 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 sema tu ninatua, ninatua, ndio. Bwana anakupa hatua mpya, Bwana anakupa hatua mpya, kwa sababu anatua, kwa sababu umetua hiyo mizigo mbele yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti leo, kwa jina la Yesu wa Nazareti leo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti leo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti leo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti leo. Asante Bwana, kama mnaweza kunisaidia, shuka Bwana, shuka Bwana, shuka Bwana na nguvu zako. Shuka Bwana, tuna nguvu zako, ndio. Inua mikono yako juu, ndio. Bwana yupo mahali hapa, lazima u experience nguvu za Bwana mahali hapa. Biblia inasema mitume walipotoka katika baraza lile, walipoitwa na makuhani kwa ajili ya kwenda kuhojiwa, oh, Biblia inasema wakawashinda, wakatamka kwa nguvu, kwa ujasiri kabisa, wakasema wao kama mnatambua wanadamu, je, imetupasa kuwatii ninyi au kumtii Mungu? Wakashindwa kuwashtaki. Na Biblia inasema mitume walipoenda wakakutana na wenzao, walipoanza kuomba, mahali pale pakatikiswa, mahali pale pakatikiswa. Ninatamani uimbe wimbo huu, kwa sababu Bwana anaposhuka mahali hapa, nguvu za giza zinatoweka, falme na mamlaka zinaanguka, roho zote za giza, roho zote za maajenti zinaanguka mahali hapa. Wakati uwepo wake unatanda na nguvu zake zinashuka mahali hapa, ni wakati ambapo tunataka kumwambia Bwana, kila nguvu za giza, roho zote za kipepo, madhabahu zote, kwa jina la Yesu Kristo, ngome zote zianguke. Ni wakati wa kuteka nyara, kila fikra ipate kumtii Kristo mahali hapa. Kinachokuzuia ibada yako bali Wa Nazareti hai. Ndio Bwana, Bwana shuka, Bwana shuka, Bwana shuka, ndio, ndio Bwana, Bwana shuka, ndio anashuka mahali hapa, ndio. Biblia inasema wakati Yesu alipovuka ng'ambo akaingia katika ule mji wa Gerasi, akakutana na kijana mmoja ambaye alikuwa na pepo waliokuwa wakimtesa, wakimviringisha makaburini, akijichanja kwa mawe. Oh, walikuwa wakimtesa sana, lakini Bwana alipotembelea ule mji wa Gerasi, oh, rabashatarabakaya, pepo wale walitii, wakasema, tuna nini Bwana na wewe? Kwa nini unataka kututesa kabla ya wakati wetu? Walitambua yupo mfalme wa wafalme ameingia kwenye mji wake. Bwana yuko kwenye mji huu, yuko kwenye hema hili, ameshuka. Wakati anashuka, mapepo yatambue, mashetani yatambue, majini yatambue, wachawi watambue, lazima kuzimu yatambue ya kwamba Bwana yuko mahali hapa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ututembelee na nguvu zako Bwana, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu ndio anashuka mahali hapa, ndio Ramasaka Rabasa, katika jina la Yesu Kristo, Yesu. Ndio, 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 ndio Bwana, ndio Yesu, ndio Yesu. Saya narabasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante, unatembea mahali hapa, ndio ninaona Bwana unatembea. Asante Bwana, unatembea, unatembea mahali hapa, ndio kwa sababu umesema ni lango la mbinguni. Asante Bwana, unatembea mahali hapa, ndio, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio, ndio, funga tu macho yako, inua mikono yako juu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ndio, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Bwana. Asante Bwana, asante, asante Bwana. Tutembelee, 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 tutembelee. Bwana shuka, tutembelee. Sasa kila mmoja ukumbi mzima tuseme maneno haya. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu. Kila mmoja fungua kinywa chako, kuna sauti za watu wengi mahali hapa. Sema Bwana Yesu, tutembelee kwenye ibada yetu asubuhi ya leo, tutembelee kwenye ibada yetu asubuhi ya leo, tutembelee kwenye ibada yetu asubuhi ya leo. Unapowagusa wengine na mimi niguse, unapokutana na wengine na mimi kutana na mimi, unapokutana na maisha ya watu wengine kutana na maisha yangu, unapokutana na familia za watu wengine mahali hapa kutana na familia yangu, kutana na familia yangu. Bwana, Bwana, chochote kilichojipanga kuzuia ibada yangu asubuhi ya leo na mchana wa leo, chochote kilichojipanga kuzuia ibada yangu siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, nakiharibu, ninakiharibu, nakiharibu kwa jina la Yesu. Naangusha ngome ya mawazo mabaya kwenye anga hili, naangusha ngome ya mawazo mabaya kwenye eneo hili, roho za mapepo, roho za majini, roho za wachawi, roho zote za giza, falme zote za giza, wakuu wa anga, ninaangusha, ninaangusha, ninaangusha. Fanya kwa vitendo, ninaangusha, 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 ninaangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tembea, tembea sasa, ninaangusha, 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 ninaangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninawasha Moto, ninawasha moto mashariki, ninawasha moto kaskazini, ninawasha moto magharibi, ninawasha moto kusini, ninawasha moto pande zote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto, moto wa Roho Mtakatifu, pande zote, pande zote, pande zote, pande zote, tembea, tembea, ndio, washa moto, ndio, moto wa Roho Mtakatifu, ndio, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, vunja kila roho kwa damu ya Yesu, angusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu, ndio, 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 asante.
Nawasha moto, nawasha moto mashariki, ninawasha moto kaskazini, ninawasha moto magharibi, ninawasha moto kusini, ninawasha moto pande zote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto, moto wa Roho Mtakatifu, pande zote, pande zote, pande zote, pande zote, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kuharibu nguvu zote kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaharibu tunaangamiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaharibu kwa damu ya Yesu mamlaka ya giza, e Bwana, madhabahu ya giza, e Mungu, tunaharibu kwa damu ya Yesu Kristo.
Kuna watu wanaelewa kwa jina la Yesu, kwa Yesu, kila roho inayokuzuia, roho inayokuzuia, roho inayokuzuia kwa Yesu, yule Elima mchawi aliyemzuia yule Bwana, angusha roho za kichawi, roho za kichawi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hapo ulipo, washa moto, washa moto, washa moto, ndio, achilia damu ya Yesu, ndio, kwa damu ya Yesu unawasha moto.
E Mungu, tusiguse kwa damu yako, e Bwana, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Tunaharibu ngome za giza kwa damu ya Yesu.
Wewe ni rungu la Bwana, piga kwenye ulimwengu wa roho, piga kwenye ulimwengu wa roho, angusha kuta, angusha kuta zote za giza, angusha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hizo kuta, panda hizo kuta, maana Daudi akasema, Bwana amenifundisha mikono yangu vita, amenifunza mshipi kiunoni mwangu.
Raposhekembarabozikaya tunaharibu ngome za giza kwa damu ya mwana-kondoo. Tunaharibu ngome za giza kwa damu ya Yesu Kristo. Madhabahu ya giza kwa damu ya Yesu, madhabahu ya giza kwa damu ya Yesu. Tunaharibu kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana unasimama mwenyewe, e Mungu, unasimama mwenyewe Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu tunaangusha, e Mungu, tunajivua katika vifungu vya giza, tunajivua katika viungu vya giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tembea kama jasiri kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Wewe ni rungu la Bwana, pita sasa, pita mashariki, pita magharibi, pita kusini, pita kila mahali kwa damu ya Yesu.
Bwana simama mkono wako, damu yako ikatawale Mungu, damu yako ikapite kila mahali, ikapite katika madhabahu, ikapite katika mioyo yetu, ikapite katika anga hili kwa damu ya mwana-kondoo.
Kila mahali nitakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu nimewapa kupata pamiliki, miliki kwenye ulimwengu wa roho, miliki sasa kwenye ulimwengu wa roho, miliki kwenye ulimwengu wa roho, miliki sasa kwenye ulimwengu wa roho.
Tunasimamisha ukuu wako e Mungu, tunasimamisha ukuu wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo tunaharibu na kurudisha kwa nguvu zote zilizotendwa na adui kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Sema na miliki kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Miaka iliyoliwa na nzige, miaka iliyoliwa na nzige ya Bwana, tunairejesha kwa damu ya Yesu, tunairejesha kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina hiyo. Kuna wanaoelewa rapashaka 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kila pango ambalo Ibilisi amepanda kwa damu ya mwana-kondoo, tunaling'oa kwa damu ya Yesu, tunaling'oa kwa damu ya Yesu. Mamlaka yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu mwenye nguvu, Yesu
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
tunakushukuru.
Hebu kama unaomba ukae, usimame tu sasa, rudi kwenye kiti chako katika jina la Yesu Kristo. Alafu kama umekaa simama, nitahesabu 1 mpaka 7. Alafu nataka tulitaje jina la Yesu mahali hapa, Kristo Yesu, katika jina la Yesu. Mara ya mwisho, mara ya 7, utashauti Yesu, utashauti Yesu kwa nguvu zako zote, utashauti Yesu, utashauti Yesu, kwa sababu Biblia inaniambia zunguka mara ya 7 wakapiga kelele, Yeriko ikabomoka mbele yao, wala si kwa silaha walizokuwa nazo, ni kelele za imani, ni kelele za imani walizozipiga. Moja, utashauti Yesu mbele za Bwana Yesu, Yesu, ile mara ya 7. Mbili, utashauti tu Yesu, kuna kuta zitabomoka, nguvu za Bwana, ibada ya tofauti kabisa siku ya leo. Tatu, kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu unaangusha, kuna utisho ambao unaachilia. Nne, utashauti Yesu, utashauti Yesu. Sita, utashauti Yesu. Saba, Yesu, Yesu. Sasa 7, kwa jina la Yesu, shauti Yesu tu, Yesu, Yesu, Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu,
Yesu, ndio, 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 Ita tu Yesu, ndio, Yesu, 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 Yesu. Huo ndio ushindi wetu, huo ndio ushindi wetu, ushindi wetu, huo ndio ushindi.
Yesu, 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 Yesu,
Jina ndio, hakuna jina lingine tulilopewa wanadamu litupasalo ni jina la Yesu.
Yesu, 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 Yesu,
Kwa hilo jina kila goti litapigwa,
Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Ni siku nzuri tena Bwana ametupatia kukutana mahali hapa. Haleluya, haleluya, haleluya! Hebu tusikie shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haleluya! Wangapi wana amani?
Amina, amina.
Haleluya! Tunaenda kumpa Bwana dhabihu na sifa kupitia tenzi. Kama una tenzi yako, fungua tenzi namba 38, twende kwa Yesu. Haleluya! Tenzi namba 38, twende kwa Yesu. Wangapi wana shauku ya kwenda kwa Yesu? Haleluya!
Salama rohoni mwangu. Haleluya. Unaweza ukacheza namna hii mbele za Yesu. Haleluya.
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama.
Ingawa shetani ananitesa, atanipa moyo wani. Kristo ameuona unyonge wangu, amekupa roho yangu. Ingawa shetani ananitesa, atanipa moyo wani. Kristo ameuona unyonge wangu, amekupa roho yangu. Salama.
Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu, salama.
Utukufu na heshima, na kurudishia utukufu na heshima. We Baba, we Baba, we Baba, we Baba. Asante kwa ulionitendea, asante kwa ulionitendea, na kurudishia utukufu na heshima, na kurudishia utukufu na heshima. We Baba, we Baba,
Pokea sifa, utukufu na heshima.
Tena mambo makubwa siwezi eleza Bwana.
Pokea sifa, utukufu na heshima.
Niliyo nayo ni wewe
Pokea sifa, utukufu na heshima.
Hakuna kula ninachokula nacho nasikia raha ni wewe.
Pokea sifa, utukufu na heshima.
Nasema asante, nasema asante ni wewe.
Pokea sifa, utukufu na heshima. Nitaimba sifa zako ee Mungu wangu kwa furaha na kwa moyo, maana wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele. Nitaimba sifa zako ee Mungu wangu kwa furaha na kwa moyo, maana wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele. Nitaimba sifa zako ee Mungu wangu kwa furaha na kwa moyo, maana wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele. Pokea
Sifa, utukufu na heshima.
Kurudishia sifa, ee Baba.
Pokea sifa, utukufu na heshima.
Mbingu na nchi zimejawa utukufu wako Baba.
Pokea sifa, utukufu na heshima.
Tunakurudishia utukufu, ee Baba, Baba.
Pokea sifa, utukufu na heshima.
Pokea, pokea, pokea sifa.
Pokea sifa, utukufu na heshima.
Asante Yesu, asante Baba kwa wema wako maishani mwangu. Asante Yesu, asante Baba kwa wema wako maishani mwangu. Asante Yesu, asante Baba kwa wema wako maishani mwangu. Asante Yesu,
Asante Baba kwa wema wako maishani mwangu.
Pokea sifa, utukufu na heshima.
Pokea sifa, sifa hizi pokea Baba.
Pokea sifa, utukufu na heshima.
Bwana wa mabwana, wewe Bwana wa mabwana, wewe Bwana wa mabwana wa majeshi yote.
Pokea sifa, na heshima.
Pokea sifa, Pokea sifa, ewe Yesu, ewe Baba yangu.
Pokea sifa, utukufu na heshima.
Bwana wa mabwana, pokea sifa hizi.
Pokea sifa, utukufu na heshima.
Ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu.
Pokea sifa, utukufu na heshima.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.